Mapambano, mapambano, bado mapambano. Wazee muzilale, lale lale, wazee muzilale, bado mapambano.
Majina yangu ni Evans Wangara Washika. Mimi ni mkaaji wa hapa Mwichina, na shida yetu kubwa ambayo imetuleta hapa, gavana wetu Fernandes Barasa alikuja hapa na akalaunch hii daraja ya kwamba atatuletea daraja ambayo itapitisha magari hapa, sio baiskeli, pikipiki wala ng'ombe. Sisi tunataka barabara ya kupitisha magari ambayo inaweza wekwa lami. Sasa swali letu ni kwamba hawa watu ambao wamekuja kufanya hapa kazi ya kutengeneza hii daraja wametumwa na Fernandes Barasa ama wamejileta wenyewe? Na kama wametumwa na Fernandes Barasa, tunataka hapa MCA wetu ndio tujue ya kwamba hii kazi ni ya yule mheshimiwa wetu Fernandes Barasa, alituahidi ya kwamba atatengeneza hii daraja. Tunataka itengenezwe chini ya Fernandes Barasa, sio mtu mwingine kutoka nje. Sababu hii ni kitu imepoteza watu wetu wengi sana hapa, wamepoteza maisha na huwa watengeneze. Sasa tunataka vile Fernandes alituahidi ya kwamba ndiye atatengeneza, tunataka yeye atengeneze kitu ambayo inaweza kutusaidia, sio barabara ya kupitisha ng'ombe.
Majina ni Livingstone Bakayo Waeme. Leo maandamano ya kutaka, tunataka daraja full, sio daraja ya kupita na pikipiki. Tunataka pikipiki iende na gari ipite. Sawa? Sawa. Tuliambiwa na gavana tunatengenezea barabara. Daraja ipite ile ya magari. Kwa maana hii ni njia kubwa sana.
Ndio.
Njia ni main.
Ndio.
Ikiwa ni main, ni njia zingine zinapita na magari.
ndio,
Na hii yetu kwa nini haipite na magari?
Kabisa.
Tunaomba MCA ndio mwenye gavana.
Yes.
Sina ambassador wa gavana.
Ndio.
Tafadhali afike atuelezee gavana ndiye alituma hii kazi ama sio mtu mwingine.
Ndio.
Wananchi wa Indoli na Mwichina, si ni sawa? Si ni sawa? Tunaomba serikali itusaidie hii maneno, tunataka daraja kubwa. Kwa maana watu wetu wamekufia hapo, watu karibu tatu, kwa ajili ya njia ndogo, kuteremuka, kuanguka na kukufa. Tafadhali hayo ndio tumeomba iwe namna ambayo sio hiyo, haya kazi hata wawache. Daraja ambayo tuliambiwa na gavana ilikuwa inachukua 7.1 million. Hiyo ndio itatengeneza daraja. Sasa ule alikuja akasema wanatengeneza daraja na 15 million. Sasa hiyo ni ndogo. Sasa tunataka tujue huyu alitumwa na gavana ama alikuja kivyake? Na akikuja kivyake, tulimwambia watu wa ukoo wenye hii barabara itakuwa ya njia ama itakuwa ya magari. Hiyo ndio tunaona shida. Sasa serikali yatunyanyase sisi, tusaidie tupate barabara kama watu ambao wako chini ya Kenya hii.
Ndio.
Kwa majina ni Saituna Itemeswali Aro.
Ndio.
Mimi ni mama wa Mwichina. Tuliambiwa na gavana Barasa atatutengenezea daraja ya gari yenye inapita hata na matingatinga ikibeba miwa, ikipita ikienda huko Mumias.
Ndio.
Na sasa saa hii tunaona gari inakuja inachimba shimo ya miguu. Sasa sisi tunashangaa wamama wa Mwichina na Indoli, tutapitaje na hii gavana alituambia atakutengenezea barabara kubwa.
Ndio.
Sasa kama wanakataa, sisi tunakataa hiyo daraja yenye wanakuja kutengeneza saa hii tumekataa. Sisi wamama tumekataa na tuko na watoto wanasoma Indangala na Shibinga, wanasumbukana asubuhi wakienda na Bumwende. Sasa tunataka wakutengenezee daraja kubwa ya miguu nani ya daraja nani ya gari na matingatinga ikipita na pikipiki.
Barabara tunataka ya magari, hatutaki ya baiskeli, hatutaki ya pikipiki. Na kama wanajua wanataka kutengeneza ya pikipiki, kuna pale daraja ambayo itafunika watoto wa shule pale Andikeke, waende watengeneze hiyo. Lakini hii vile Mheshimiwa Barasa alisema atatengeneza hii, yeye chini ya mheshimiwa wetu Timo watengeneze. Na wakitaka ile ndogo waende watengeneze ile ya Mwichina ya Mwandikeke kuenda hapo kwa Tio, sababu shule zinafunguka na watoto watakwama hapo, tutapoteza watoto. Badala ya kukimbia hapa, na tunajua Mheshimiwa Fernandes atatengeneza, watoke hapa waende watengeneze ile.
Kwa majina ni Ismail Ondiek Sungura. Mimi ni mkaaji wa hapa Mwichina. Tuko na shida ya hii barabara imekaa muda mwingi sana kama haipiti. Hii bridge miaka mingi sana kama nataka ipite, haipiti. Kuna wanafunzi wanasoma huku Bumwende, kuna wengine wanasoma Mwichina wanaenda Bumwende. Ni ngumu sana. Lakini sasa kama sisi wana Mwichina na Indoli tumekaa, tumekuja tunaona watu wanakuja wanaweka hapa mambo ya stahili, na Mheshimiwa Fernandes Barasa alitoa mwelekeo wa hii barabara ikuwe barabara kubwa, na njia yenye inapita hapa hivi, hii bridge ikuwe bridge kubwa, si ya magari kupita. Kuna miwa ziko huko juu zinataka zipite zikienda huko ng'ambo Westland, kuna zenye huko ng'ambo zinaenda Mumias. Inastahili njia ikuwe ya barabara kubwa, si ya pikipiki ama miguu. Hiyo ni watu kama wanataka kuleta wizi hapa hivi, watakuwa wanatuibia huku ng'ombe wanapeleka ng'ambo na hiyo kitu. Hatutaki vitu kama hizo. Sisi kama sisi youth wa Mwichina, sisi ni wanaboda, nataka bridge kubwa. Unaweza kuwa umebeba miti kwa pikipiki, unataka upitishe, itakuwa ni ngumu kupita hapo hivyo. Hey, tuko na mchanga hapa hivi, tunatoa mchanga kwa hii mto, ni mto mkubwa, si kadogo kadogo. Wanatuletea mchanga mwingine ndogo hapa hivi, ndio wanataka wafanyie production nani kwa hiyo contract yao. Kama sisi wana youth tunatoa mchanga hapa hivi, tunataka employment ya hiyo kazi ikuwe inafanyika. Tuko na wazee, tunatoa mchanga sisi youth, hawa wazee wanatusaidia kufanya nini? Kuuza. So au contractors wakuje tukae nao pia sisi tuwauzie mchanga, wasiimport mchanga mbali watuleta hapa hivi. Na pia sisi tuko na mchanga, tuko na kokoto iko hapo juu ni mingi sana, na stahili kuwa inafanya hapa kazi. Wana import kokoto Kisumu wanatuleta hapa hivi. Hatutaki vitu kama hizo, ama namna gani?
Embulire mbo omundu yetsa lubeka nakasinja injira nebarebakho yabarebakho. Mimi nataka kusema namna hivi. Murio muno sana okhunanga nditsa lubeka ano nisikie kilio chenyu, kwa sababu hii daraja ambayo tunaongelea ilianza kuongelea miaka mingi sana. Ule mtu ambaye amekuja na daraja ya miguu, hii si emergency. Hii si emergency, na nataka nimwambie hii barabara imechukua more than 100 years. Kama kila mwanasiasa anaongelea anasema kwamba anakuja kutengeneza. Amengoja county government imekuja imefanya public participation hapa Lusheya. Baada ya kufanya public participation tumefanya gazettement. Baada ya gazettement imekuwa published. Imeenda imekuwa advertised. Contractor amepatiwa. Naye baada ya contractor kupewa, adui wa maendeleo anakuja kutetea kitu ya miaka ya 19th century. Mtakubali? Mtakubali? Sasa mimi nataka kusema namna hivi. Mimi nitasimama na nyinyi, maana hata katiba inasema kabla serikali haijafanya mradi wowote, katiba imepatia wananchi mamlaka. Nyinyi mpaka lazima muhusishwe, mkubaliane nao ndio walete hapo mradi. Sasa nataka kuambia wakora, mimi nimekuja hapa sasa nimeita na wananchi, nataka niwaambie mimi mambo mnafanya hapa sitambui. Tunangojea daraja ambaye county government kupitia kwa Mheshimiwa Barasa analeta hapa shilingi milioni 9. Murio muno sana abandu banje bo Mwichina khunanga nditsano. Na nataka msimame kidete Muranga.
Tusikubali mtu kutuchanganya hapa, na hii ni kazi yetu. Maanake beso na barali bekani shilishe mburanga babo wale mshamba kulushino mwakhalla khu daraja mwana ta. Sawa sawa. Kwani iko nini? Nini wamekuja kuficha hapa yenye hawajatuambia sisi? Mimi nimepigiwa kura, nashangaa sana mtu analeta hapa mradi hata hajaniambia mimi nataka hata nijue. Alafu nikisema kwamba hii daraja nataka tuweke ya serikali, mtu anaanza kusema mambo yake. Mimi nataka niwaambie wananchi niko na nyinyi. Shimuranga. Nataka tusaidiane wale wenye wamekuwa na maneno. Mimi kama mtu anataka, kama mtu ako na kazi ama ako na pesa inataka weka hapa, sijampinga. Lakini nakuja tuongee. Sawa sawa? Wananchi naomba kwanza kuanzia saa hizi tukue watulivu. Nataka huyo mtu kama ako na hekima kweli anataka kusaidia nyinyi wananchi, akuje hapa tusikizane, tuelewane ya kwamba ni mradi gani inazowekwa hapa. Ama namna gani? Nataka kusema namna hivi kuhusiana na hii daraja ambayo toka Mwichina kenda Indoli. County government tulikuja hapa tukafanya public participation ambayo ilifanyika hapa Lusheya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Na wananchi wote wakaomba governor pamoja na mimi MCA wao ya kwamba wanataka tusaidie serikali ya county tuwekee hapa daraja yenye magari inazipitisha magari. So kwa hivyo ilibidi county ichukue procedure ambayo inatakana, wakafanya kwanza, wakaenda wakaiweka kwa Kenya Gazette. Baada ya kuweka kwa Kenya Gazette wakaenda waka advertise, bidder contractors waka apply wengi, mmoja akapita, alifaulu, akapata kupewa hiyo contract. Baada ya kupewa contract, amesign contract award, amepata contract award, amesign contract ya kuanza kazi. Alikuja hapa Friday. Alikuja hapa Ijumaa, mwenyewe akaona vile hali ilivyo, ako tayari kuanza kazi anytime from now. Na sasa wakati watu wale wangwana wengi mimi hata siwatambui na siwajui, wamesikia contractor wa county government amekuja hapa Ijumaa, nao sasa wajanja wale ambao sasa hatujui hata walifanyia pia procurement yao ama hiyo kazi imetoka wapi, wamekuja hapa nao Jumamosi. Mimi nashangaa na nataka kuuliza, kama wewe unafanya kazi ya serikali, mbona unataka tu kufanya, unakuja kwa wananchi ama unaenda kwa site kufanya ground breaking on a weekend?
Yes.
Kazi ya serikali kama ni ya uwazi inafanyika weekdays.
Weekdays.
Hii maneno tunaona hapa, naona kama kuna giza. Kwa sababu tena wanataka kugandamiza miradi ambayo na manifesto ambayo mimi MCA pamoja na Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa tulio nayo kwa wananchi wa Lusheya Lubinu.
Yes.
Kwa sababu contractor ambaye tumepatia kazi ako tayari kuanza wakati wote. Yeye amekuja hapa Friday. Baada ya kuja Friday, naye Saturday mkora anakuja hapa na tractor nyingine mwenye hatutambui. Anasema atataka kuweka hapa daraja ya miguu. Daraja ya miguu ilikuwa inaweka kitambo miaka za zamani. Saa hizi watu wanataka wapate kuwa na easy communication. Na easy communication watu wa ng'ambo ile wakiwa na shida ya gari ipite hapa iwafikishe kule Miasi. Lakini mambo tunaambiwa kwamba wanataka kuleta hapa daraja ya miguu yenye hatujaulizwa na hatujahusishwa, sisi hatutaki. Maanake kama anataka kuleta hii daraja hapa hiyo ya miguu, mimi nampatia ako huru akuja afanye public participation, aulize wananchi, wananchi wakikubaliana na yeye mimi sina shida. Lakini wananchi wakikataa, mimi nitasimama na wao. Wananchi wakikubali, mimi nitasimama pamoja na wao.